Doto, na leo tunavyozungumza ni mteule wa kugombea nafasi ya udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Ipagala. Nilikuwa diwani miaka 5 iliyopita tangu 2015 mpaka 2020, na sasa nimepewa dhamana na chama changu pia kupeperusha bendera kwa miaka 5 mingine. Pamoja nami niko na wananchi hawa viongozi ambao wako pamoja nami katika shughuli hizi za kuomba na kupambana juu ya kupata udiwani. Nataka niseme katika miaka 5 iliyopita tumefanya mengi na yanaonekana. Tumejenga barabara, tumejenga shule, madarasa, mpaka tuna shule ya mfano, lakini miundombinu ya makorongo, tumepeleka umeme Swaswa Ng'ambo, tumepeleka maji Swaswa Ng'ambo, maeneo yasiyokuwa yamepitika, tumejenga madaraja, makaravati na karibu kila sehemu ya Ipagala sasa inapitika. Lakini tumepata pia ufaulu mkubwa wa elimu msingi na elimu sekondari. Kwa mfano mwaka 2018 shule yetu ya sekondari ya Makole ilikuwa ya 18 kati ya shule 157 kimkoa, na ilishangaza wizara mpaka tukapata zawadi ya shilingi milioni 2 kutoka wizarani na cheti cha ushindi, kwa maana tumeleta maajabu kutoka shule kuwa ya tatu kutoka mwisho kimkoa na kuwa ya 18 kutoka mwanzo. Na hivi sasa kwa miaka 5 mingine ijayo yako mambo machache mengi ambayo hatukuyatekeleza. Mathalan, swala la makazi tulilifikisha hatua ambayo ni nzuri na sasa ni la usimamizi na kutekeleza kulingana na ahadi na ripoti ya mkurugenzi na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Na wale watu ambao tumewaombea sehemu hizo kwa Mheshimiwa Waziri, nitaendelea kufuatilia kwa haraka sana ili angalau kufikia mwezi Januari ama Februari tuwe na hatima kwamba karibu kama kila mtu anabaki katika eneo hilo, basi na serikali iweze kuwapimia maeneo hayo. Lakini tutaendelea na ujenzi wa shule msingi na kuboresha madarasa sehemu ambazo hakuna madarasa. Tutajenga shule ya msingi Swaswa, lakini tutaendelea na kuboresha shule yetu ya sekondari. Tutaendelea kujenga mabarabara sehemu ambazo hakuna lami, tupitishe lami, lakini sehemu ambazo hakuna changarawe basi tuweke changarawe. Lakini tutaendelea na kuimarisha umoja wa wana CCM na Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Ipagala, na tuendelee kuwa simulizi na gumzo kwa wakati wote kama ilivyo 2015-20 tulivyokuwa. Ipagala ilikuwa namba 1 kimaendeleo, na ninaahidi pia pamoja na wana CCM kwa mwaka 2020 mpaka 2025 Ipagala itaendelea kuwa kileleni na namba 1 kuliko kata zote kimaendeleo na kwa umoja na mshikamano wa wana CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa CCM oye!
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.